Kuna mijadala mingi imeendelea hapa, especially wiki hii inayomalizika Jumapili ambako tunakwenda kwenye mechi.
Mm.
Mambo mengi yameendelea, pamoja na nyinyi kuwa tumezungumza kuhusu ligi kuu, lakini amini kuhusu mashindano ya kimataifa, lakini ligi kuu pia nyinyi huwa mnacheza na mnahusika.
Yeah.
Na kumekuwa na malalamiko kutoka sehemu tofauti tofauti kwa wadau wa mpira
Yeah.
wakizungumza namna Simba inavyoonekana labda inabebwa kwenye mechi zake, na watu wamefika mpaka kutoa takwimu naonyesha Simba kwa mfano kwenye mechi zao wamepata penalty 8.
Mm. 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 Mm.
Simba wanaongezewa muda mrefu kwenye mechi zao, kwa maana zile dakika zinazoongezwa baada ya mechi kuwa imekamilika.
Mm. Zinakuwa nyingi. Mm.
Sasa tukupata nafasi kumuuliza mtu wa Simba juu ya hilo, nadhani kwa ujio wako leo unaweza kusema lolote kuhusiana na hili
Yeah. Mm. Yes, naweza nikasema lolote kwa sababu tumetajwa hapo Simba, lakini kiuhalisia malalamiko sio yetu, malalamiko ni ya TFF na bodi ya ligi, ndio ambao wanamiliki waamuzi na ndio waamuzi ambao wanatoa kadi, ndio waamuzi ambao wanatoa penalti na ndio waamuzi ambao wanaongeza dakika. Lakini kwa maslahi mapana ya mpira wa miguu tunalazimika kutoa ufafanuzi kidogo. Sawa, ndio tumepata faulo, tumepata penalti nyingi, lakini hii leo aibuke mtu aseme kuna penalti ya uongo.
penalty.
Tuanze na penalti ya kwanza, mechi ya kwanza Simba dhidi ya Biashara tulipata penalti akakosa John Bocco.
Mm.
Namna ambavyo Salum Kipaga aliruka kwenye alicheza ile faulo, ni mwamuzi gani duniani ambaye angeweza kusema ile sio penalti? Tuje kwenye mechi ya Dodoma Jiji, kadi nyekundu ya Anwar Jabir. Ni nani ataweza kusema ile sio kadi nyekundu? Mtu ameruka juu ampiga kipepsi. Ni mwamuzi gani ambaye atasema ile sio kadi nyekundu? Twende penati ya Mbeya City. Ni mwamuzi gani? Hata Bumbuli tukimpa filimbi, kama anataka kweli kutenda haki, angesema ile ambayo kwa Mbeya City sio penati. Kwa hiyo ukikuja kuangalia penati zote ambazo Simba walipata, hakuna hata moja yenye utata. Ni nyingi ndiyo, lakini zote ni za halali. Tafsiri yake ni kwamba waamuzi hapa wana shida. Tuje kwenye muda. Leo asubuhi nimeamka na kuanza kuhesabu, lakini sikufika mwisho. Nilikuwa najaribu kuangalia ni mechi ngapi za Simba ambazo golikipa wa timu pinzani amepoteza muda. Nimehesabu mpaka kwenye raundi ya 5 hivi, sikumalizia. Nikaanza safari ya kuja huku EFM. Lakini tuangalie mechi mbili za mwisho. Mechi mbili za mwisho, tuanze na Prison. Mlinda mlango Benedict Haule alipewa kadi ya njano kwa sababu ya kupoteza muda. Tuje mechi ya Mbeya Kwanza, Hamadi Kadedi mlinda mlango wa Mbeya Kwanza alipewa kadi ya njano kwa sababu ya kupoteza muda. Huu muda unakwenda kufidiwa wapi? Kama wanapoteza muda makusudi wa pinzani, huu muda ukafidiwa wapi? Mpira ucheze kwa dakika 80, kwa dakika 70 haiwezekani. Lazima muda uongezwe ili kufidia madakika za makusudi ambazo zimepotezwa na upinzani. Kwa niseme tu kwamba kimsingi malalamiko yao hayana hoja. Na ukija sasa tukiangalia takwimu, tunakubaliana dunia ni namba siku hizi. Mechi zote 15 ambazo Simba Sports amecheza hakuna mwamuzi ambaye amefungiwa kwa kushindwa kutafsiri sheria. Lakini mechi ambazo Yanga amecheza mpaka hivi sasa waamuzi wanne wamefungiwa. Amefungiwa Abel William kwenye mechi dhidi ya Namungo.
Mm.
Wamefungiwa wakina Hans Mabena na wenzie mechi ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania pale Arusha kwa kushindwa kutafsiri sheria.
Ah.
Tafsiri yake ni nini? Na wapi waamuzi wanafanya makosa zaidi? Wapi waamuzi wanawabeba? Kwa hiyo nadhani kwa hili jibu tutakuwa tuko sawa sawa hapa.
Mm.
Kwani wewe unadhani kwamba wao kulalamika wakahitaja Simba kuna shida yoyote?
Hakuna shida kama wana hoja. Shida inakuja pale ambapo hawana hoja.
Yeah.
Nyinyi Simba mliwahi kulalamika tena, aliyekuwa afisa habari wa wakati huo aliwahi kwenda na television kabisa, kaiweka screen pale akalalamika, na kilichokuwa kinalalamika sio mtu, ni klabu.
Ni klabu.
Kwa hiyo kama kulalamika, nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza, unalisemaje hili?
Na Jimmy, kuongezea hapo, sio tu afisa habari wa zamani.
Ah. Mm.
Msimu huu mwenyekiti Mangungu
Ya, amelalamika na yes, amelalamika na akapigwa na faini, akasema ligi wao wanaweza wakahama kwa
Alitaka kuhamia Zambia.
Waenda wakacheza ligi ya Zambia.
namna hata Zambia wanaweza kwenda kucheza kwa namna ambavyo watu wanachezesha.
Na mkurugenzi Babla, kabla ya mechi ya Simba na baada ya mechi ya Simba na Yanga,
Babra ni CEO.
ni mtendaji mkuu.
Yeah.
Yeye pia alilalamika, alisema kwamba anaona kabisa kwamba kuna mazingira ya kutotendewa haki katika msimu huu.
Malalamiko hayawezi kuisha kiubinadamu kwa sababu huu mpira unachezeshwa na binadamu na hakuna binadamu ambaye amewahi kukaa bila kulalamika. Shida ni pale ambapo unapoyageuza hayo malalamiko kuwa ni ajenda ya taifa. Shida ni pale ambapo unapoyageuza haya malalamiko kwamba ni sababu ya wewe kutofanya vizuri. Ndio shida inakuja hapo tu. Tuwe wa kweli enough na hili ningependa kuwa kweli vya kutosha. Wakati ule ambapo Simba wanalalamika mpaka wanakwenda na TV, ukweli uko wazi kwamba Simba hawakuwa na timu ya kucompete kwenye ubingwa.
Okay.
Malalamiko yalikuwa ni sehemu tu ya kuwafariji watu wao. Ndicho ambacho wamehamishia wapinzani wetu hivi sasa. Malalamiko
Hebu ngoja kwanza Ahmed. Wapo usiende kasi. Hebu rudi hapo, Simba walikuwa?
Wakati ule ambapo Simba wanalalamika kuhusiana na waamuzi na kila kitu, hatukuwa na timu ya kupambania ubingwa, na huo ndio ukweli.
Aha.
Ndio.
Aha.
Tumeelewa eh? Tukakaa eda ya miaka 4 hatukuwa na timu.
Ilikuwa miaka
Mitano.
Miaka 5,
5.
Mitano.
yes,
Yaani minne peke yake Yanga alikuwa bingwa na mmoja Azam
Azam alikuwa
wa Azam FC.
alikuwa bingwa.
bingwa.
Tumeelewa eh? Kwenye ile eda tumemaliza pale ile eda, Mo akaona hali inazidi kuwa mbaya, akaingiza hela, timu ikaanza kufanya vizuri. Wenzetu wako kwenye eda sijui ya miaka 4 tunakwenda watano hivi sasa.
Ya muda gani?
Wameamua kutafuta
Kwa hiyo na huu watano na tena eda.
tena hii ndio kubwa kabisa hii. Sasa wameamua kutafuta sehemu ya kujibanza. Na niwaambie tu watu kweli kwamba msimu wa mwaka juzi walisema watachukua ubingwa baada ya mechi 10. Haikuwa hivyo. Likabaki kuwa deni hilo. Msimu uliofuata wakasema tusipochukua ubingwa tuulizeni sisi. Tayari wana madeni mawili ya ahadi ya ubingwa pasina kuupata. Walichokifanya msimu huu, wameanza mapema kutafuta sababu za nje. Wakikosa ubingwa ionekane kuna watu wa nje wanawakosesha huo ubingwa ambao ni waamuzi. Ukweli ni kwamba hawana timu ya kucompete kwenye ubingwa, ndio maana wanatafuta escaping goat.
Okay, kuna siri gani ya Simba na Yanga kuamini kwamba wao ni mababa wa mpira, wana haki ya kila kitu bila ya kuzingatia sehemu nyingine? Maana hata inaonekana kwamba hata mnavyojenga hoja zenu hamwatazami wengine.
Hawa umeongea point ya msingi. Wangekuwa kweli wana nia ya kuelezea udhaifu wa waamuzi kwenye hii nchi, wangetoa mfano kesi ya Mbeya City dhidi ya Coastal Union. Coastal walipewa penalti ya uongo kuwahi kutokea. Mchezaji aliunawa mpira nje zaidi ya mita 2 kuelekea kwenye penalty box ikafunikwa. Wangekuwa kweli wana nia ya kutetea mpira wa hii nchi, wangetoa hiyo scenario. Sijui umeelewa bana. Lakini wamechagua wa kuwazungumzia ambao ni Simba, ambapo kiuhalisia ndio wanawania nao kwenye ubingwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hii ni raundi ya 14. Sijui umeelewa bana. Hawa watu wameshinda shinda mechi zao kadhaa hapo nje. Hao waamuzi walikuwa wanachezeshwa na kina nani?
Ndio.
Si waamuzi hawa hawa. Iweje baada ya sare ndo waje na takwimu nyingi za kadi na penati? Kwa nini? Tafsiri yake ni kwamba sare ya Mbeya City imewavuruga hawa watu.
Okay.